Mbaya. Lakini hapo hapo tena nikaja nikaona Fidi kaposti wimbo ambao yuko na wewe tena amekushirikisha na mtu mwingine sikumbuki ni nani.
Yeah. Simba na Max Cortez.
Yeah, Max Cortez.
Yeah. Simba.
Akaja tena Wakazi akasema huyo Lord EYEZ hakutakiwa kuwemo kwenye huo wimbo, hajui kurap. Una tatizo lo, na nikaona Fidi akamuuliza Wakazi, kwani bado mambo yako hujamaliza na Lord EYEZ?
Na hapo hapo pia leo yenyewe hii kwenye post ya Chidi Benz ka comment, akaja tena Wakazi aka comment, Lord EYEZ akamwambia hadi huku.
Nanifuatilia.
Namsifia chuma ananifuata eti haumuwezi.
Una tatizo lolote na Wakazi?
Nahisi ni gubu lake kwa sababu nilimsema Sauti za Busara akiwa na perform na nilimsema kwa ajili ya game na aache ujanja ujanja. Unajua nifanyaga technical kweli, sekunde ya ngapi itakuwa nani, sekunde ya 8 itakuwa nini? Lakini okay, watu atakutisha sana kwa mdomo. Musoma hapo kwao. Kaanza hizo mambo za sekunde 3 itatokea picha hii, sekunde 41 inakuwa ni hii, baada dakika moja unajua sekunde ya 39, sekunde ya 8, dakika moja. Akaingia stage bana, atasema bana, nimemwambia wana kabisa show bana, tuwaini tukaangalie show ya Wakazi.
Yeye mkiwa mnatarajia makubwa.
Nikawachukua wana, yani wana wote nimechukua Mchomvu. Na tunajua performance yetu ni baadaye, lakini nimeharakisha twende tukaone show.
Show ya Wakazi.
Unajua mimi napenda muziki. Na yeye pia sina shida naye, lakini kuna ukweli, kuna time lazima usemwe kama makaka wa muziki ama kama bado tuko hai na tumepigania hii game, kuna time lazima tuzungumze. Tusipozungumza watu wanadanganywa. Majenzi hawajui. Kwa hiyo tukafika pale bana, kwenye show. Yeah, jomba Kiazi mduanzi wa kazi.
Naomba tuivae vizuri.
Kiazi mduanzi wa kazi kwa stage.
Kiazi mduanzi. Wewe.
Tunacheki. Bana, sekunde ya 8 sijui ngapi. Soma anambia, we toka bana, watu wameanza toka.
Shusha.
Maana hizo ni mdomoni ama ni darasani, lakini sio mtaani ama kwenye show, kwenye stage. Yani hiyo ni kwamba uwe na madude uwaburudishe watu. Unaweza ukamwonga DJ ama mtangazaji ama mtu wa blogs ama nani, lakini mshabiki huwezi kumuonga wala kumlagai. Inabidi apende kitu kuanzia masikioni, maanake muziki muziki una connect, muziki ni maisha.
Yeah, na wewe ulifanya ile for good tu.
Nikamwambiaje? Hiyo hapo tukaona da, nilimwonea huruma sana. Katolewa, ikabidi yani show ikatishwe, yani maana ni kama vurugu zinaanza.
Haikutarajiwa.
Toka tunamcheki pale kashuka na zile sekunde zake. Kapita hivi. Hakukuwa na ubaya. Sauti za Busara ambalo gubu likampanda. Vivyo hivyo tulikuwa Zanzibar, sema na tulikutana mchana, mimi nilikuwa na Faridi, tulikuwa tuna show after party baada ya Sauti za Busara.
Zenji huko huko.
Sasa kazi iko pale ana perform na pia alikuwa ana Adiana Rose ambaye nimemshirikisha kwenye Nazungumza.
Yeah, all the way kutoka Marekani.
Tukaenda kweli tena mapema tumuone, tukapanda stage ya saa 3 tujajua ni yeye. Na ndo tumefuata. Basi bana, Wakazi ndio kwa stage, okay. Attention, tunamwangalia. Aliniangusha. Ndio nikamwambiaje bana afu hapo hapo mic ya radio imenifuata inaniuliza, unajua mimi sinaga mbili wala sifichi. Wala siogopi kuogopwa. Nikasema Wakazi vipi? Naambia kazi inatuangusha hata 95 kina sogi ya wakurapu hivi. Ilikuwa ni viwango vya juu. Sasa Mchambuzi, unashusha hii rap game uko chini ama unaifuata bars ambazo zimewekwa na kina Sugu, Professor J, kina Sogi, kina Jmo, kina Solo Thang, kina Hashim Dogo, kina Kala Pina, you know what I'm saying? Kina Joe Makini, kina Fid Q, kina Tera, Lord Eyez gaidi.
Mpo umesikia hiyo kwanza anaitwa mchambuzi.
Yaani Wakazi anamuita mchambuzi.